Wa Zanzibar.
Baraza la Usimamizi wa Mazingira NEMC limekipiga faini ya shilingi milioni 50 kiwanda cha sukari cha Mtibwa kilichopo wilayani Mvomero mkoani Morogoro kwa madai ya kukiuka sheria za uhifadhi na usimamizi wa mazingira. Kutoka Morogoro, mwanahabari wetu Robert Mayungu ametuandalia taarifa ifuatayo.
Akibainisha makosa hayo, mkuu wa idara ya uzingatiaji sheria ya mazingira kutoka Baraza la Mazingira nchini, Alfred Msokwa, anaelezea sababu ya kutoa adhabu hiyo kwa kiwanda cha Mtibwa Sukari kwa kulipa faini ya shilingi milioni 50.
Na kosa la kwanza, taka ngumu. Taka ngumu, kuna chuma chakavu, kuna makonteina, kuna kule bagasi ile tulikuwa tunaongelea, zote ni taka ngumu. Ni kosa la kwanza. La pili, kuna maji taka. La tatu ni kemikali. Tunaposema kemikali zinatakiwa zitunzwe ziwe kwenye store. Sasa hata store yenyewe sio rafiki, inavuja. La nne, matumizi ya kuni na magogo kwa ajili ya kuendeshea boila. Sasa kila kosa linagharimu milioni 12 na laki 5. Kwa jumla baraza linamtaka mwenye kiwanda alipe shilingi milioni 50.
Naye naibu waziri Luhaga Mpina anatoa maagizo kwa uongozi wa kiwanda hicho kwa kutekeleza maagizo aliyoyatoa, na kama watakwenda kinyume kiwanda hicho kitafungwa.
Ndani ya siku 7 hizo shilingi milioni 50 ziwe zimekwisha kutolewa. Tunawapa siku 30 tu kufanya marekebisho ya mapungufu ambayo tumeyabaini na kuyataja kwenu. Muwe mmeshafanya marekebisho. Na ndani ya siku 7 mimi mwenyewe na baraza tutakuja tena, tutafunga kiwanda hiki.